Jina la Yesu. Sema jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Sasa hii ndio pointi ya msingi ambayo unataka kila mtu leo aielewe.
Amen.
Jina la Yesu. Yohana 16. Yohana 16. Nasema hivi, hamna mtu ataomba leo jambo na asipokee kwenye ibada hii.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na nataka leo andika jambo lile zuri. Sio kila siku namuomba Mungu mambo yaliyoisha. Haleluya. Leo tunakataa mitumba. Haleluya. Yaani unaombaga kitu ambacho mwingine ameshavaa ndio upewe mtumba. Leo tunataka kitu special, original, Mungu aachilie mahali hapa katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Hiyo amen dhaifu, sema amen.
Amen.
Yohana 16:23 anasema hivi, tena siku ile hamtaniuliza neno lolote. Amini amini nawaambia, mkimwomba Baba neno lolote atawapa kwa jina langu.
La
Hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu, ombeni nanyi mtafanya nini? Mtapata, furaha yenu iwe.
timilifu
Anasema hivi, mkiomba lolote kwa jina langu. Kwa jina la nani? La Yesu. Jina la nani?
la Yesu.
Anasema Baba atawapa. Haleluya.
Amen.
Yaani anasema ukiomba neno neno, ila ukaomba kwa jina la Yesu.
Lolote, lolote.
Kumbuka tulikotoka, hata wanyima kitu kilicho chema. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ukiomba kwa jina la Yesu, Mungu hakunyimi. Sasa kinachosababisha tupokee majibu ya maombi ni hili jina. Ni nini?
Jina, jina, jina.
Ni nini? Ni nini? Ni jina la Yesu. Yaani unapoomba ukamwambia Bwana, ninaomba uniponye katika jina la Yesu, Mungu anakuponya.
Amen.
Mungu anafanya nini?
Ananiponya.
Bwana Baba, ninaomba kazi katika jina la Yesu. Mungu anakupa nini?
Kazi
Kazi. Ngoja niwaambie watu wa Mungu. Hivi unajua nyakati tunazoishi sasa hivi maombi yamefundishwa, lakini ni kama maombi yanaanzia kufundishwa juu, sio kwenye msingi. Kwa hiyo watu wengi, mtu anajua maombi ni hivi, maombi ni hivi. Maombi yanaanzia kwenye jina la nani?
la Yesu.
La Yesu. Yaani kama kuna kitu unamuomba Mungu cha kwako binafsi, una uhitaji, unataka hela ya kodi, si ndio?
Amen.
Unaombea mtoto wako apate shule, apate kazi, atokane na tabia fulani, tumia jina la nani?
La Yesu.
La Yesu. Biblia inasema ukishaomba kwa hili jina la Yesu, Baba anakupa. Baba anafanya nini? Sasa ngoja nikuonyeshe nafasi yako.
Ananipa.
Marko 11. Marko 11. Marko 11 mstari wa 24. Marko 11 mstari wa 24. Naamini utanielewa. Haleluya.
Amen.
Marko 11:24 anasema hivi: kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Hapa ndipo wengi waga tunapokosea. Hapa kwenye mstari hapa. Haleluya.
Amen.
Unajua mimi waga najiulizaga, hivi wale watu ambao mnasema mimi namwamini Bwana, mimi nampenda Bwana, Mungu neno lake ni la kweli, kwa nini kwenye hii Marko 11:24 waga upaamini hapa? Amesema ukiomba amini umepokea. Haleluya.
Amen.
Yaani kama unamwomba Mungu kazi, amini umeshapokea nini? Kazi.
Kazi
Ukiamini umepokea, ndipo ile kazi itakuja iwe ya nani?
ya kwangu
Ya kwako. Kama unamwomba Mungu akuponye, amini tayari Mungu amefanya nini?
ameniponya.
Ameniponya. Kule kwenye Yohana 16 anasema mkiomba lolote kwa jina langu Baba atawapa, si ndio?
Amen.
Sasa Hivi sasa hivi hapa nikichukua simu nikampa huyu ila akakataa kupokea, kosa itakuwa la nani?
La kwake.
Si ndio?
Amen.
Hivi unajua kuna wakati Mungu aga anatupa vitu alafu sisi tunashindwa kufanya nini?
Kuvipokea.
Kupokea. Ukitumiwa hela ikaingia kwenye simu yako, alafu wewe ukakataa kwenda kwa wakala au ukasahau namba yako ya siri, hiyo hela utaipata?
Hapana.
Hivi utasema hela haikutumwa? Imeshatumwa, ila wewe umesahau namba ya nini?
Ya siri.
Namba ya siri. Kwa hiyo hela imeingia, umeshindwa kupokea, umeshindwa kutoa. Hivi leo kuna mtu ananielewa?
Amen.
Niwaambieni, kuna vitu vingi Mungu ameshakupa, ila wewe ulishindwa kufanya nini?
Kuvipokea.
Alafu karudi kumlalamikia Mungu. Wengine wamefika point wameona Mungu yani alishaga, Mungu hata wajibu. Ndio kuna watu Wakristo wengi. Yaani sasa hivi hapa tukisema tuhesabu, tuulize Mkristo mmoja mmoja, ushakumwomba Mungu mambo mangapi? Nimeombaga Mungu ili akujibu na ili akujibu na ili akujibu. Ni uongo. Sema uliomba ukupokea. Haleluya.
Amen.
Hivi ukitumiwa mzigo kutoka Dar, wakakwambia Abudi itashusha mzigo wako pale Msamvu saa 10 kamili, nenda ukapokee mzigo. Afu wewe saa 10 ukasema mimi nitaenda kesho bwana, sasa hivi nenda kuangalia mpira. Wakafika pale wakashusha mzigo wakauacha pale. Haleluya.
Amen.
Walikuwa wamekutumia unga kilo 50. Alafu kaenda kesho mvua imeshanyesha. Haleluya.
Amen.
Kwanza unga ni afadhali. Chumvi walikuwa wamekutumia chumvi, si ndio? Alafu mvua ikanyesha. Hivi utaikuta hiyo chumvi?
Hapana.
Utakuta maji. Haleluya.
Amen.
Unafika pale Msamvu unakuta kagunia tu kanapeperushwa. Wanasema ndio angalau ni kale katakuwa kale kagunia. Umeshindwa kufanya nini?
Kupokea
Kupokea. Anasema hivi, turudi tena mstari. Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea. Hapo sasa ni imani. Hapa ni nini? Yaani unajua mambo ya kimungu nimefundisha, huwezi ukapokea neema bila imani. Huwezi ukaishi kwa neema bila kuishi kwa nini?
kwa imani.
Kwa imani. Kwa sababu imani maana yake mimi ninamwamini Mungu, alafu Mungu anaenda kufanya kwa niaba yangu. Hiyo ndio imani. Mungu akifanya kwa niaba yangu inakuwa ni neema. Kwa sababu neema nilikwambia ni pale ambapo kitu nilitakiwa nifanye mimi ila sina uwezo. Anakuja Yesu anafanya kwa niaba yangu. Kwa kupigwa kwake mimi ninapona. Ule uponyaji ndo unaitwa sasa neema. Haleluya.
Amen.
Kuna mtu mwingine ameugharamikia, alafu mimi napokea kile ambacho sijafanya nini? Mimi ninachofanya tu ninamwamini yule aliyelipa gharama.
Sijakigharamikia.
Over.
Amen.
Hicho tu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Yes. Sasa anasema uamini umepokea. Kama unamwomba Mungu juu ya kufaulu, amini tayari umeshafaulu.
Amen.
Niliwapa hapa ushuhuda namna ambavyo Devota ameingia kwenye UE akiwa na supplementary 2. Haleluya.
Amen.
Ila mimi tayari nimeshamuombea. Mimi nikiombeaga jambo sirudii. Haleluya. Yaani usipoamini ni wewe, usinilaumu.
Amen.
Mimi nikiombeaga jambo ni mara moja, hamna vya kurudia.
Rudia.
Nikirudia narudia kwenye kushukuru. Haleluya.
Amina.
Kushukuru naweza karudia hata mara 1000. Haleluya. Kwa sababu najua Bwana ameshafanya, mimi nitaendelea tu kushukuru.
Amen.
Kesho tena nitashukuru. Kesho kutwa nitashukuru, lakini kuomba siombi tena. Haleluya.
Amen.
Ndio maana kuna watu wengi mko hapa mnatakiwa muhame. Acha kuendelea kuomba. Yaani kuomba alafu kesho na ukaombea jambo lile lile. Ni sawa na mkulima ambaye leo amelima akapanda mahindi. Kesho asubuhi akisema mbona hayajatokea? Hem, ngoja, akaenda akalima tena akatoa ile mbegu. Haleluya.
Amen.
Hivi kuna mtu ananielewa? Hivi mnawajuaga watu wa hivyo?
Amina.
Anakuambia umlimie shamba, umpandie, alafu kesho yake anakuja. Hivi kweli ulipanda? Mbona siamini? Anaanza kuchimbua. Anasema ngoja nipande tena. Ndio pale unapoomba alafu tena ukaomba tena.
Amen.
Kitu kile kile, alafu ukaomba tena. Kitu kile.
Amen. Kile kile.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sasa hapa sifundishi aina za maombi. Hapa nafundisha pale unapokuwa unamwomba Mungu kitu maalum.
Amen.
Amini umepokea. Ndio maana haya maombi huwezi ukayaomba kama hauna kitu maalum.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Huwezi kuomba kama huna kitu
maalum.
Kwa kuna mtu mwingine ukimuuliza wewe unaombea nini? Naomba tu Mungu anisaidie. Akusaidie nini? Unawaambiaga watu kama ni hela, mwambie Mungu kiwango. Kama huwezi kuongea kiwango, hayo maombi yafute. Unajua wakati mwingine hata si hatujui kuomba, si ndio? Biblia inasema mnaomba vibaya. Haleluya.
Amen.
Anaomba tu Mungu anibariki. Abarikije? Akibariki utajuaje kama amebariki? Haleluya.
Amen.
Kwa specific unataka nini? Mungu alimwambia, Yesu alimwambia Bartimayo, unataka nikutendee nini? Bartimayo akasema nataka nipate kuona. Bwana alimwambia Sulemani, omba unalotaka nitakupa. Sulemani akaanza kuzunguka, au unajua mimi nilichokuwa nataka tu wewe tu nibariki. Nikubariki nini? Sulemani akasema nipe hekima. Nampenda Sulemani kwa sababu alisema nipe. Haleluya. Kasoma kwenye Biblia, alisema Nipe.
nipe.
Mungu amekwambia omba, unaanza na kuchagua. Alisema nipe. Nipe hekima na maarifa. Mungu alimnyima?
Hapana.
Alimnyima?
Hapana.
Alimpa. Haleluya watu wa Mungu.
Amen.
Kwa hiyo kanuni moja ya muhimu unapoomba kwa jina la Yesu, liamini lile jina. Yaani kinachosababisha upokee ni lile jina. Kwa hiyo kama umeomba kazi, alafu umeiomba hiyo kazi kwa Mungu kupitia jina la Yesu, kinachomfanya Mungu akutendee sio maombi yako, sio maneno yako, sio umbo, sio urefu, sio ufupi, sio kwamba umekaa kanisani miaka mingapi, ni lile jina ulilolitamka. Basi kama Petro alivyomwambia yule kiwete, kwa jina la Yesu simama uende, basi Mungu alitenda kwa sababu ya lile jina. Yaani kama kuna vitu Mungu anaviheshimu basi ni jina la Yesu. Ndio maana anasema ni jina lipitalo majina mangapi?
Yote.
Yote. Narudia tena huu mstari kwa msisitizo. Tukiomba tuamini tumepokea, ndipo yatakuwa yetu. Haleluya.
Amen.
Sasa uko kwenye ibada na hauna kazi, uko kwenye ibada na unataka Mungu akuponye. Tutakapoingia kwenye maombi, nataka wewe tu mwambie Mungu unachotaka, alafu umalizie, Baba nipe hichi kitu katika jina la nani?
La Yesu.
Ukimaliza hapo sema amen. Alafu ukishasema amen, endelea kushukuru.
Amen.
Ona Mungu amefanya nini? Ameshakupa. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na hili neno leo kuna watu watapata kazi.
Amen.
Kuna watu watapona.
Amen.
Kuna wakati mwingine ukafikiri kwamba hivi mimi labda inabidi Mungu. Kuna mama mmoja aliwahi kumhudumia. Alikuwa anapitia changamoto fulani hivi. Nikaongea naye muda mrefu kweli. Akafunguliwa. Kwa kuongea naye tu, alipofunguliwa unajua alichoniambia? Anasema ni shida imenitesa miaka mingi. Nilihisi labda nahitaji sijui mtumishi mwenye upako gani. Upako gani wewe? Haleluya.
Amen.
Unahitaji tu upate hekima. Kaa chini tukuelekeze. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Yaani kuna wakati mtu, ngoja niwaambie watu wa Mungu, mara nyingi sisi ndo tunazifanya shida iwe kubwa. Shida wewe ndo umeifanya iwe kubwa kuliko hata jinsi ilivyokuwa. Haleluya.
Amen.
Yaani kazi yetu waga tunayakuza matatizo. Kama tatizo lina futi 1, wewe unaliongezea futi 5, tatizo linakuwa na futi 6. Ah jamani, hivi mimi kweli nitapona? Utapona. Haleluya.
Amen.
Utafanya nini?
Nitapona.
Utapona. Hivi mimi kweli nitaoa? Utaoa. Haleluya.
Amen.
Mungu ndiye anaye, si Biblia imesema kwamba Mungu mke mwema anatoka kwa nani?
Kwa Bwana.
Haleluya.
Amen.
Kwa kama wewe ni mwanamke, jina la Bwana libarikiwe. Niliwafundishaga hapa kipindi fulani, nikasema omba favor, kibali. Alafu kishaomba kibali, shukuru.
Amen.
Yaani kinachofanya mtu anaolewa sio uzuri. Wewe uje ufuatilie. Kuna watu mpaka unasema watu wana bahati.
Amen.
Ila naye yuko kwenye ndoa. Sio uzuri, ni kibali. Haleluya.
Amen.
Ni nini?
Kibali.
Kibali. Esther alipata kibali. Ukisoma vibaya unaweza kufikiri Esther alikuwa ni mzuri sana. Ila ukisoma kwa umakini unagundua kwamba Vashti alikuwa ni mzuri kiasi kwamba mfalme alimkumbuka. Ila Esther alipata nini? Kibali. Na kile kibali cha Esther kikuletwa tu na uzuri, kuna character, kuna tabia. Haleluya.
Amen.
Hivi wewe haleluya.
Amen.